Tunawakaribisha wapendwa watazamaji ambao mpo nyumbani, mnaotupata mitandaoni. Tunawaalika katika saa ya ibada ya asubuhi ili kwamba tukaweze kubarikiwa pamoja katika ibada hii ya asubuhi. Tunaweza kuomba ili kwamba tukaweze kuanza. Tuombe. Baba wetu Mungu tupendaye, tunakualika tena katika Sabato takatifu ili kwamba ukaweze kutumiminia mibaraka yako. Tunapoangalia neno lako asubuhi ya leo, tunakualika ukaweze kuwa pamoja nasi, maana tumeomba ni katika jina safi la Yesu aliye Bwana mwombezi wetu. Wapendwa, asubuhi ya leo ningependa tukaweze kuzungumzia mienendo ya imani. Jina langu ni Geoffrey Mokongu, natoka katika kanisa la Watamu. Ibada ya asubuhi ni muhimu, maana huu ndo wakati tunamwalika Mungu ili kwamba akaweze kukutana na mioyo yetu. Ibada ya asubuhi inamsongesha Mungu karibu nasi. Uwepo wa Mungu tunaweza kuuona. Asubuhi ya leo ningependa tukaweze kuzungumza na kiini chetu ni mienendo ya imani, dynamics of faith. Fungu letu la kutuongoza ni kutoka katika kitabu cha Waibrania 11:6 ambayo inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Wapendwa, nyakati hizi za mwisho wengi wako na taswishi, maombi yao hayajibiwi. Kile ambacho tunakiona katika neno la Mungu ni kwamba Ufunuo 13:10 Biblia inasema kwamba hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Je, imani ya watakatifu ni imani gani? Ufunuo 12, 14, 12 Biblia inasema kwamba hawa ndio watakatifu ambao wako na imani ya Yesu. Mpendwa, ni wakati tukaweze kufungamanisha maombi yetu na imani. Ni wakati tukaweze kumwendea Mungu kwa imani. Tutatazama mienendo ya imani na tutaangalia ni yapi Mungu ambayo anapenda kwamba imani yetu ikaweze kujengwa nayo katika asubuhi ya leo. Tunaambiwa kwamba sisi tutegemee ahadi za Mungu. Neno la Mungu hufungamanishwa na imani. Neno la Mungu hujenga imani yetu kama Wakristo. Yesu akawaambia kwamba ukiwa na imani kidogo kama mbegu ya haradali, unaweza kuambia mlima huu hama, na huo mlima ukaweza kuhama. Mungu hunena katika neno lake, nasi utii. Kutii kunajenga imani. Neno la Mungu lina ahadi nyingi ambazo tunadai. Imani haba ni kukosa kuamini neno la Mungu. Imani hafifu ni kukosa kutenda yale ambayo neno la Mungu linasema. Kwa hivyo, mwenendo wa kwanza katika kujenga imani ni kutegemea neno la Mungu. Neno la Mungu ndilo tunaoegemea wakati wa shida. Tunapoingia katika mwenendo wa pili, tunaambiwa kwamba tumaini nalo hujenga imani. Katika kitabu kile cha Waibrania 11 inasema kwamba basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Uhakika hufanya kwamba sisi kama wana wa Mungu tuwe na tumaini. Katika kitabu cha Warumi 8 Fungu lake la 24 Biblia inasema, kwa maana tuliokolewa kwa taraja. Taraja ni tumaini. Na tunaambiwa kwamba lakini kitu kisitotarajiwa kikionekana hakuna taraja tena. Kwa hivyo wapendwa wengi tumekosa matumaini, na tunapokosa matumaini tunakosa kujenga imani ya Mungu, imani ya Yesu ambayo ndiyo watakatifu wa Mungu watakuwa nayo katika nyakati za mwisho. Tunaambiwa na neno la Mungu kwamba imani ya Mungu ni amilifu, wazungu husema ni active. Yakobo 2:26 inasema imani bila matendo imekufa. Abrahamu alipoambiwa na Mungu kwamba utapewa mwana wa viuno vyako, Ibrahimu hakungojea Mungu angusha mtoto. Tunaambiwa kwamba yeye na bibi yake waliweza kushirikiana ili kwamba watafute ahadi ambayo Mungu aliwapatia kwamba watapata mtoto. Kwa hivyo imani ni amilifu, yaani imani ni active. Matendo yetu hayawezi kutupeleka mbinguni, lakini hakuna mtu atakayeingia mbinguni bila hata tendo moja la imani. Kwa hivyo uamilifu ama kutenda, kujibidiisha, kudai ahadi za Mungu inajenga imani. Tunaambiwa kwamba imani huyafanya yasiyoonekana kuwa dhahiri. Yale mambo ambayo hayaonekani yanaweza kuonekana. Tunaambiwa kwamba wana wa Israeli walipoambiwa kwamba wanavuka katika bahari ya Shamu, wanapotazama nyuma ni milima, wakiangalia mbele ni bahari, na tunaambiwa kwamba majeshi ya Farao yalikuwa yanawafuata. Tunaambiwa kwamba Mungu alimwambia Musa, nyoosha fimbo yako na kukaweza kuwa na njia katikati ya bahari. Tunaambiwa kwamba imani huyafanya yasiyoonekana kuwa dhahiri. Mambo mengi ambayo yanatusumbua katika maisha yetu, watu hupenda kuyaona, lakini imani hufanya ahadi za neno la Mungu zikaweze kuwa dhahiri katika maisha yetu. Waibrania 11:27, Biblia inasema hivi. Biblia inasema, tunamzungumzia mtumishi wake Mungu ambaye ni Musa. Anasema kwamba kwa imani akatoka Misri asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amuonaye yeye asiyeonekana. Musa aliona ahadi ya Mungu isiyoonekana na akaweza kutoka katika jumba la kifalme, akakataa kurithi kwamba yeye angekuwa ni mfalme, akaona kwamba kuwa pamoja na wana wa Mungu ambao ni Waisraeli ilikuwa inafaa sana. Kwa hivyo Musa akayaona yale ambayo hayakuwa yanaonekana. Wapendwa, katika wakati huu Mungu anatuagiza kwamba tukaweze kutegemea imani ili kwamba tuyaone yale ambayo yasiyoweza kuonekana na macho. Imani inayafanya yakaweze kuwa dhahiri. Mwenendo mwingine wa imani ni kwamba imani huyafanya yasiyowezekana kuwezekana. Mambo ambayo yanaonekana kuwa ni milima, mambo ambayo yanaonekana kuwa ni tambarare katika maisha ya wengi, imani inayafanya kuwa mepesi. Shida zinazotusonga katika nyumba zetu, matatizo tunayoyapitia yamekuwa ni mlima. Kwa hivyo imani inayafanya haya yakaweze kuwa ni kwamba ni yakini, ni yanawezekana, maana ahadi za Mungu ni amina na ni milele. Imani pia hutunukiwa. Tunaambiwa kwamba katika kitabu cha Waibrania 11:6, Katika sehemu ya mwisho anasema kwamba maana yeye amwaminie Mungu aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hivyo tunapomtafuta Mungu kwa imani, Mungu anatupatia thawabu. Mtumishi wa Mungu Nuhu alipoambiwa kwamba jengeni safina, mvua itanyesha, neno mvua alikuwa katika kamusi ya dunia wakati ule, lakini tunaambiwa kwamba yeye akasonga kwa imani, akaona ahadi iliyotayarishwa kwa ajili yake na akaweza kuidai ahadi hiyo kwa kufuata yale Mungu aliyomwambia, akajenga safina, na baadaye tunaona kwamba ametunukiwa kuwa hai yeye na familia yake. Na sisi tunaambiwa kwamba katika kitabu cha Waibrania wale wote ambao ni wa imani waliweza kuandikwa kuwa mashujaa wa imani, na tunaambiwa kwamba kwa Mungu alikuwa ametangulia kuwekea sisi kitu kilicho bora ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Wapendwa, imani hii ndiyo tunahitajika kuijenga katika wakati huu. Imani hii ndiyo ambayo Mungu anatuagiza kwamba tukaifuate. Ninamkaribisha ndugu Abichi kwa wimbo mwingine tunapoendelea kubarikiwa.
In the camp above, hear thy master calling. When the trumpet calls, hesitate no more. Reign with the Lord forever. Hear the Lord today. Reign with the Lord forever. Hear the Lord today. In the camp above, hear thy master calling. When the trumpet calls, hesitate no more. Reign with the Lord forever. Hear the Lord today. Reign with the Lord forever. Hear the Lord today. We shall gather together, we shall see him together, we shall sing hallelujah after such a wonderful day. We shall gather together, we shall see him together, we shall sing hallelujah after such a wonderful day.
Wakati huu saa ya ibada, mienendo ya imani hujenga imani yetu, na waalika wote tukaweze kuomba Mungu akaweze kujenga imani. Imani yetu ikawe amilifu, imani yetu ikajengwe katika tumaini, tukaweze kuwa na uhakika yale ambayo tunayatarajia, tukaweze kungojea tumaini la ambalo ni tunu tunayoitarajia. Asubuhi ya leo tunapoenda kufanya maombi, ninakualika ili kwamba ukaweze kusogesha moyo wako kwa Yesu, ili kwamba ukaweze kumuomba Yesu akaweze kujenga imani hii. Ndiyo imani waliokuwa nao wazee ambao historia yao imenakiliwa katika kitabu cha Mashujaa wa Ibrania 11, imani ambayo ilijengwa katika neno la Mungu. Maisha yako yamekuwa magumu, maombi yako hayapati upenyo, inakualika ukaweze Kujenga imani yako na mienendo ya imani. Familia yako iko na matatizo pale nyumbani, ninakualika ukaweze kujenga imani yako na mienendo ya imani. Ninakualika ukaweze kuenenda katika imani iliyo amilifu, imani yenye tumaini, imani inayoyafanya mambo yakuwe dhahiri, imani ambayo imejaa matendo ya kumtukuza Mungu, na imani ambaye misingi yake ni katika neno la Mungu. Na naamini kwamba unalo ombi ambalo unahitaji Mungu akaweze kukujibu asubuhi ya leo. Ninapo omba, ninaamini kwamba Mungu atajibu maombi yetu, maana yeye aombaye kwa imani hupewa. Anasema kwamba bisha utafunguliwa, omba utapewa, na Mungu ataweza kujibu maombi yetu. Tukaweze kuomba ili kwamba ikiwa una changamoto zozote, ikiwa una matatizo yoyote, mambo maisha yako yamekuwa mlima, Mungu akaweze kukuleta suluhu katika changamoto tunazopitia, hasa wakati huu wa kipindi kigumu. Tunaomba. Baba Mungu utupendaye, muumba wetu, asubuhi hii tumesoma na kufahamu kwamba pasipo imani si rahisi kuweza kukufurahisha. Mungu, tunakuja kwa ahadi ya neno lako kwamba imani waliokuwa nayo mitume, imani waliokuwa nayo manabii, ndiyo imani halisi, ndiyo imani amilifu, ndiyo imani iko na tumaini. Tunakuja kwako asubuhi ya leo tukiwa na mioyo ambayo imevunjika, tukinyenyekea miguuni pako. Ni kana kwamba maombi yetu hayasikiki Mungu, ni kwa sababu tumekosa imani. Ninaleta maombi tofauti tofauti ambayo wana wako wamenia katika mioyo yao. Asubuhi ya leo tunaalika uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Tunaalika kujengwa kwa imani. Tunaleta matatizo ambayo tunakabiliana katika ulimwengu huu, matatizo ya kifedha Mungu, changamoto za kifamilia, changamoto za kutafuta wachumba. Mungu, ninaziweka mikononi mwako. Wapo wagonjwa walio mahospitalini Mungu, ambao wanapitia matatizo, wako karibu kukosa tumaini, lakini asubuhi ya leo Mungu ninawaleta mikononi mwako wewe kama muumbaji wao, ukaweze kuwagusa, ukaweze kuwasogesha karibu na wewe jinsi ulivyofanya hapo kale. Bwana Mungu wetu, kawe pamoja nasi katika kila hatua, katuongoze katika hatua za imani, maana tumeomba ni katika jina safi la Yesu aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen. Kaweze kubarikiwa na Mungu akaweze kuwa pamoja nanyi.